Kwa mujibu wa mashabiki, lakini huko mtandaoni wanasema hii ni post ya Rich Mitindo kumuumiza Harmonize. Kwa nini imekaa hivyo? Hii ni post ya Rich Mitindo ambayo inamuonyesha akiwa na mpenzi wake Jacqueline WOLPER kipindi ni mjamzito, kwa sababu tunafahamu sasa hivi tayari WOLPER amejifungua na anaitwa Mama P. P inawakilisha nini? Tutaendelea kufuatilia ili kuweza kufahamu. Haihusiani na hapa, lakini ngoja nikwambie tu, tulifuatilia sana kuhusiana na lile jina la P-Funk, producer mkongwe sana hapa, na tukagundua kwamba anaitwa Po. So tutaendelea kufuatilia pia kujua hii P ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline WOLPER itakuwa inawakilisha nini kwenye jina la mtoto wao. Atakuwa anaitwa Paul, Patrick au nani? So tutaendelea kufuatilia, lakini hii ni video ambayo ameshare Rich Mitindo kipindi WOLPER ni mjamzito, na kama ambavyo unafahamu ujauzito wa WOLPER ulikuwa ni wa siri kubwa sana, kwa sababu taarifa zilikuja mtaani, lakini WOLPER alikataa kuhusiana na yeye kuwa na ujauzito. Mitindo ameshare hizi video mbili za WOLPER na ameandika, maisha ni matamu sana, hususani ukipata mpenzi mwenye kuvumilia ghasia za mapenzi na akawa yupo bega kwa bega na wewe. Kitu kizuri zaidi kukupa uthamani, anaamua kurisk maisha yake just kukufanya uheshimike mbele za watu ili uitwe baba, anaamua kukupa na mtoto. Furaha iliyoje! Utaendelea kuishi kwenye moyo wangu, wewe na mwanangu mpaka kiama. Nisamehe kwa kuwa na kuudhi wakati mwingine. Upendo wako una thamani kubwa sana kwangu. Wewe unajua tumetoka wapi. Asante kwa kunifanya kuwa baba. Asante kwa kunipa heshima hii, Mama P. Don't swipe. So hizi ni video clip ambazo zinamuonyesha WOLPER akiwa na Rich Mitindo enzi wakiwa wanalea ujauzito pamoja wa WOLPER. Na hii imetafsiriwa kama kijembe upande wa pili ama kumuumiza mtu fulani, na hapa anatajwa moja kwa moja star muziki kutoka Konde Music Worldwide Harmonize, ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na Jacqueline WOLPER kabla ya kuwa na mzungu Sara. So hizi ni video zishuhudie mwenyewe, na hapa ndio star wetu WOLPER alivyokuwa mjamzito. Inafurahisha sana na mashabiki wamekuwa na comment zao pia. Wewe pia unaweza kuandikia comment yako hapo kwenye hiki ambacho anakipitia WOLPER. Wanasema amebaki wema na baadhi ya mastaa wengine. So niandikie hapo, mimi nitapita nao as day one.